Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako nikikukaribisha katika kipindi chako pendwa katika channel ya Bado Kuna Ushindi TV. Karibu popote ulipo, jisikie Bwana anataka kusema nawe kupitia mimi mtumishi wako. Na ninayekuletea kipindi cha leo ni mimi ndugu yako na rafiki yako mtumishi wa Mungu Daniel Kitua, mchungaji, nikikuletea mubashara. Ninakuthamini sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Karibu umakinike nami, tuendelee kujifundisha, tuendelee kutafuta na kuchimbua madini yatakayotupa afya na mustakabali mwema wa maisha yetu. Basi kabla ya kuendelea na kipindi cha leo, nataka tuanze kwa kuomba. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako mzuri huyo. Sante popote alipo, mbariki. Ninajua inawezekana yuko kwenye gari anakwenda kazini, ofisini, kwenye biashara yake, au ameketi kwenye sebule yake akifuatilia. Mbariki na mfanye kuwa thamani na baraka kwa ajili ya kazi yako katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninataka nikuletee ujumbe mzuri sana utakaobadilisha maisha yako. Siku zote kazi ya elimu ni kukupa mwangaza na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabadiliko inategemea kukubali kwako ulichokisikia au kujifundisha katika kukitumia kiwe gari la kukupeleka kule ambako umekusudia ama unapotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nina ujumbe wenye kichwa cha somo kinasema, hasira ni chanzo cha uharibifu mwingi maishani. Watu wengi maisha yao yameharibika, si kwa sababu ya mchawi wala shetani wala uganga au roho za kurithi. Na kwa bahati mbaya sana, wapo watu wengi wamekuwa wakitazama kila kinachoharibika ni matokeo ya shetani. Lakini leo nataka nikuambie miongoni mwa vitu vinavyoweza kuharibu vitu vyako katika maisha, kuharibu mustakabali wako, kuharibu hatima yako, kuharibu malengo na mipango yako, kuharibu uhusiano wa kifamilia, wa kindugu, wa kibiashara na watu wengine ni hasira. Naomba unifuatilie vizuri. Unajua, kuna hekima inayosema mtu mwenye hasira nyingi huonesha upumbavu, bali mwenye subira ni mkuu wa busara. Mara nyingi tunajikuta tukibeba mizigo mizito ya hasira na kinyongo kwa watu, mizigo inayotunyang'anya amani, inayotunyang'anya furaha na hata afya zetu njema. Ushauri wa kitaalamu unatuambia kuwa mizigo hii ya kihisia inaweza kuchangia magonjwa mengi kama vile magonjwa ya moyo, ya presha kupanda ama kushuka, vidonda vya tumbo, au tuseme magonjwa ya kijenetiki. Hata yale tunayoyaita ya kijenetiki kama vile shinikizo la damu au matatizo ya moyo. Matatizo ya moyo ni matokeo ya hasira katika maisha ya mtu. Hasira isiyodhibitiwa huzaa mfadhaiko ama depression ama uyogovu na kuhatarisha afya ya mtu na kwa ujumla kuharibu kabisa malengo na mipango yake. Na mimi natamani leo tuangalie kwa makini na tuchunguze kwa pamoja na tujifundishe namna ya kushughulikia tatizo hili la hasira moja kwa moja. Jambo la kwanza tunalopaswa kujua ni swali la msingi sana unalopaswa kujiuliza. Hasira ni nini na kwa nini tuishughulikie? Kama nilivyosema, hasira ni hisia kali ya kutokuridhika ama kukasirishwa, mara nyingi inayochochewa na kujisikia umedharauliwa ama umedhulumiwa. Hasira ni jibu la kawaida la kibinadamu, lakini linapokaa ndani ya mtu kwa muda mrefu inageuka na kuwa sumu. Biblia inatuonya wazi katika kitabu cha Mhubiri 7 mstari ule wa 9, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Usifanye haraka kukasirika moyoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa mpumbavu si lazima awe yule asiye na akili, bali ni yule anayekosa hekima ya kusimamia hisia zake. Hasira ni hisia za ndani ya mtu, si kitu kinachoweza Kukaa kikaonekana kina umbo gani kwa nje, lakini ni ile hali ya hisia ya ndani anayokuwa nayo mtu, kama vile furaha na hisia nyingine, kupenda, kupendwa na kadhalika. Kama vile mwandishi mashuhuri alivyowahi kusema, kudhibiti hasira ni ishara ya nguvu, sio udhaifu. Mara nyingi na madhara mengi yanahusu hasira ni pale hasira inapokuwa imekatawala maisha yako. Hapo ndipo madhara mengi na uharibifu mwingi huwakuta na kuwapata watu na kuharibu hata ufahamu wao. Unaweza ukamwona mtu ana akili, ana hekima, ana maneno mazuri, lakini hebu subiri tu huyo aguswe kidogo, ule uzuri, ule wema, ule utu wema wote, tabia yake halisi inakaa wazi sasa, hata mjinga anaweza kuifahamu. Hasira inaharibu uhusiano wako kati yako na mtu, lakini kati yako na Mungu. Hasira ambayo huwezi kuishughulikia inakuwa kizuizi kati yako na muumba wako. Huwezi kuwa na amani na Mungu ikiwa una chuki moyoni mwako. Ndio maana Paulo anasema hivi, tuwe na hasira lakini tusitende dhambi, na kama tumetenda dhambi, jua lisichwe, jua lisichwe kabla hatujatengeneza. Maana yake nini? Hasira ni kiungo hatari kinachoweza kuharibu mustakabali wako, kinaweza kuharibu maisha yako, kinaweza kukutenga mbali na Mungu, lakini kikakutenga hata na watu, na ukafanya kituko ambacho hata watu wote wakakushangaa, pamoja na kwamba ulikuwa na heshima. Hasira inaweza kukusababisha watu wote wakakudharau. Na ndio maana kuna watu wengi leo wanachukiwa, wakianza kufikiri kwa nini wanachukiwa, wanajiuliza kwa nini hawapendwi. Kumbe ni kwa sababu wanapokuwa na hasira, kuna vitu, kuna viashiria vya hovyo ambavyo vinatoka nje na kwa uwazi zaidi. Anaweza akavuruga hata mazuri aliyoyatengeneza kwa miaka mingi, akavuruga kwa sekunde moja. Kwa hiyo hasira huwa inaharibu mustakabali wa maisha ya watu wengi. Hasira ina uwezo wa kuchafua maisha yako. Hasira inaondoa amani ya ndani. Hasira inazaa chuki na kuzuia baraka. Maisha yako yangekuwa uwanja wa vita wa ndani. Maisha yanabadilika sasa, badala ya kuwa mtu mwema, ndani yako itakuwa ni kiwanja cha vita. Ukimwona aliyekukasirisha au lililokukasirisha, huku ndani unapambana, kuna vitu unasuguana navyo ndani. Hiyo inaitwa hasira. Hasira ina uwezo wa kuharibu na kuathiri afya yako. Sayansi imethibitisha kuwa hasira sugu huongeza homoni za stress. Watu wengi wenye stress ni kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wanavichukia havijatoka ndani yao. Sasa vinazaa kitu kinachoitwa stress. Vinazaa kitu kinachoitwa stress. Haleluya. Ina hasira au zile homoni zinapotoka zinazozaa stress, pia zina kazi mbaya sana ya kuharibu kinga za mwili na kuchangia magonjwa mbalimbali. Stress isiyozuiliwa ndio ile inaweza kusababisha ukashangaa viungo vinauma, mwili unauma, ukashangaa una wasiwasi, ukajisikia kama kwa ndani una moto hivi au miguu inawaka moto. Ni kwa sababu kuna jambo limekuudhi na halikupatiwa ufumbuzi, na kwa sababu hiyo sasa zile homoni zilipozaliwa ili kuja kukabiliana na ile hasira, ndipo zimezalisha sumu kwenye mwili na kukusababishia athari zinazoonekana katika mwili wako. Ni muhimu sana mtumishi wa Mungu kushughulikia hasira kila unapokuwa nayo, kwa sababu kukaa na hasira ni sawasawa na kujichoma mkuki mwenyewe. Wapo watu wengi wamekwisha kujiua na baadaye wanauliza ni nani amekuwa sababu na kumsingizia shetani. Kumbe ni wao wenyewe wamejimaliza, wamejiua, wamejibomoa kwa sababu ya hasira. Kwa hiyo njia ya kushughulika na hasira, njia ya kushughulika na hasira. Na nataka nikutie moyo na kukupa habari njema ya kwamba unaweza kabisa kuachia na kuiondoa mizigo hii inayoitwa hasira na ukapata uhuru wa kweli. Waefeso sura ya 4 mstari wa 31 na 32 inasema, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na uovu wote. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameheana kama naye Mungu katika Kristo Yesu alivyowasamehe ninyi. Msamaha Si tu kwa ajili ya yule aliyekukosea, bali ni zawadi unayojipa mwenyewe. Ni kitendo cha kuachilia mzigo na kuruhusu uponyaji kuingia ndani mwako. Si lazima mtu akusamehe ndio utoe hasira. Anza mwenyewe kujishughulikia, anza mwenyewe kujifanyia uchunguzi pale unapoanza kuachilia, kabla ya kutaka mtu kuja kukuomba msamaha. Watu wengi wanaendelea kupata mateso kwa sababu wanaishi katika maisha ya ubwana, kwamba wao ni bora, ndio wanaopaswa kuomba msamaha badala ya kushughulika kuondoa lile tatizo. Na kipindi unapochelewa kuomba msamaha ndivyo unavyojiharibu mwenyewe. Hasira pia inapunguza siku za kuishi. Nisikilize mtu wa Mungu. Kwa hiyo ili hasira ndani yako iondoke, jifundishe kuwa mtu wa toba. Ingia kwenye kutubu. Kila unapoona kuna kitu kimekuumiza, kimekuchafua, ingia kwenye misingi ya toba. Toba ni kuomba kugeuka kutoka mwelekeo usio sahihi, kugeuka katika mwelekeo ulio sahihi wa imani na kwa kufuata na kutii maelekezo ya neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kipindi cha kukiri udhaifu wako mbele za Mungu, ukiamini kuwa yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe tu dhambi zetu, ajapokuwa nyekundu kama bendera itakuwa nyeupe, japokuwa nyekundu sana itakuwa nyeupe kama theluji. Mungu anamaanisha nini? Anamaanisha hakuna jambo lisilosamehewa na yeye. Kila jambo tunapomwendea kwa unyenyekevu na kumwona anaweza kututoa katika dhiki ile, Mungu hushuka na rehema zake. Ndio maana Maombolezo wanasema rehema zako ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wako hata vizazi na vizazi. Maana yake nini? Mungu yeye ni wa rehema katika yote makubwa au madogo. Fikiria, alilokosea Petro ndilo alilokosea Yuda. Yuda alimsaliti Yesu kwa vipande vya pesa, lakini Petro naye alimkana Yesu mara moja. Kumsaliti mtu maana yake ni kwamba humtaki, na kumkana mtu maana yake pia humtaki. Lakini tunaona huyu Petro alichukua hatua ya kwenda kuomba toba juu ya kile alichokifanya baada ya kubaini amefanya kitu kisicho sawasawa. Kwa hiyo ile toba iligeuza, ilimtoa katika mwelekeo usio sahihi, ikamrudisha. Huyu mwingine kwa kuwa alijihesabia haki, akaona hana nafasi ya kurudi tena, akashikwa na hukumu, akajihukumu mwenyewe, akaingiwa na depression, akaona ya kwamba sasa hawezi tena kuishi, ataweka uso wake wapi, watu watamtazamaje? Akaacha kutubu, akataka kujiua. Na kweli alijiua na historia yake ikamalizika vibaya. Lakini Mungu siku zote anaita, njoni nyote kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifundishe kwangu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo watu wa Mungu, unapogundua umeingia katika hasira, unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye toba ya nguvu ya kumwambia Mungu, nisamehe, mimi ni mwenye dhambi, bila kuanza kujihesabia kwamba ni kwa sababu aliniuzi. Hapana, mara nyingi tunamwendea Mungu kama vile mshikaji wetu hivi, na tukifikiri kwamba sisi ni watakatifu sana, na hii inatusababisha tuchelewe kupata rehema za kimungu ambazo ziko wazi kwa kila amwendeaye. Maandiko ya Biblia yanasema kila amwendeaye Mungu hatatahayarika, kila amwendeaye Mungu hatatupwa nje. Dhambi inatutupa nje na Mungu, lakini tunapomwendea anaturejesha ndani tena, tunakuwa wanawake tena na tunafutiwa. Sikiliza, wewe husamehewi dhambi kwa ajili yako. Katika kitabu cha Isaya Biblia inasema Mungu anatusamehe dhambi kwa ajili yake yeye. Kwa nini ni kwa ajili yake? Kwa sababu kuna mpango maalum ambao umeubeba wewe uliotoka kwake, upo huku duniani ili kuutimiza. Kwa hiyo dhambi inaharibu kusudi na mpango ule. Kwa hiyo unaporudi ukimwambia Mungu nimekosa, anaangalia lile kusudi lililokusudiwa kuja kulifanya, anakusamehe ili uendelee kutimiza lengo na sababu za kuja kwako huku duniani. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo umejiharibu mwenyewe. Kuna vitu Hasira inaharibu mtiririko wa baraka za maisha. Hasira inaharibu masikio yako ya ndani ya kumsikia Mungu. Hasira inatengeneza gepo katikati ya mtu na mtu. Sikiliza, mtu anapokuwa na hasira ni kwamba yule aliyemfanyia hasira anakuwa yuko mbali na yeye, moyo wake anamweka mbali. Lakini Yesu anasema njooni kwangu. Maana yake hakuna hasira kati ya Mungu na mwanadamu pamoja na dhambi. Yesu amekuja kama catalyst ya kutohoa na kufyonza kile kibaya ili tuweze kurejea ile thamani Mungu aliyoikusudia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, unapaswa kufanya maombi yenye nguvu ya kuondoa kila aina ya hasira pamoja na kinyongo ambacho kimetokea wakati ulipokasirika. Nataka nikupeleke kwenye maombi kidogo. Ninaamini watu wengi tuna hasira na kuna vitu wakati mwingine mtu akiwa na hasira isiyoshughulikiwa, unaona kama moyo unalipuka hivi, unaona kama kuna kitu fulani hivi kinakutafuta, kama kuna kitu fulani kinakukandamiza. Ni matokeo ya hasira. Ni wakati wako wa kugeuka, ni wakati wako wa kumrejea Yesu. Nafasi bado ipo na majira ni haya. Haleluya, haleluya. Usiwe miongoni mwa walioitwa, bali uwe miongoni mwa waliochaguliwa. Waliochaguliwa ni wale ambao wanakubali kujitwist na kugeuka kufuata mwelekeo wa Mungu. Ndio maana Yesu anasema walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Wateule ni wale ambao wanakubali kujivua gamba la maisha na mifumo mbalimbali ambayo iko duniani inayowatenganisha wao na Mungu na kumgeukia Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana, ubaki umebarikiwa. Kabla ya kuingia kwenye maombi, nikuombe sasa, wewe ambaye umenifuatilia na kunisikiliza, kwanza kabisa ni kufanya maombi ya toba. Toba ni kumwambia Mungu, niko tayari, nimekusudia na nimeamua kugeuka, nipate thamani ya kuwa mwana wako tena. Haleluya. Basi nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ukuu wako. Nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu, nisamehe machukizo na madhaifu niliyo nayo. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakushukuru kwa sababu Bwana umeniokoa na mimi ni mwanao, katika jina la Yesu, amen. Amini ya kwamba umeokoka. Sasa nataka tuingie kwenye maombi. Nifuatishe maombi haya ambayo tunataka kuomba kwa ajili ya kutoka kwenye kifungo cha hasira na kinyongo. Watu wengi wamefungwa katika kifungo na mikatale ya hasira na kinyongo. Ni wakati wa kuamuru kwa kutumia mamlaka ya neno la Mungu ili kila ambacho kimekufunga. Hasira ni roho inakaa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nifuatishe maneno haya. Sema, e Mungu mtakatifu, ninakuja mbele zako leo nikitubu dhambi zangu zote, hasa zile au ile inayohusu hasira na kinyongo vilivyokaa moyoni mwangu kwa muda mrefu. Nimetambua kuwa nimetenda kinyume na neno lako na nimeishi katika hali ya upumbavu. Ninatubu kwa moyo wangu wote na ninaomba msamaha wako, unisamehe Bwana na unitakase. Sasa naweka mkono wangu juu ya moyo wangu, weka mkono wako hapo. Kwa jina la Yesu Kristo, nakataa kila roho inayosababisha nikasirike, nipate hasira inayonifanya nikae na kinyongo na kunizuia kusamehe kwa haraka. Kwa jina la Yesu Kristo, roho yoyote iliyonishikilia na kusababisha hasira na kinyongo, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Dhihirika na utoke, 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 dhihirika na utoke kwa jina la Yesu. Mimi sio mpumbavu, hasira haina nafasi moyoni mwangu. Mimi si mpumbavu, kinyongo hakikai moyoni mwangu. Ninawasamehe wote walionikosea, ninawatoa wote moyoni mwangu, iwe ni mzazi, iwe ni ndugu, rafiki, jamaa au hata mgeni aliyenikwaza sana. Kwa jina la Yesu, ninajua kwamba ikiwa nimewashikilia watu hawa moyoni mwangu, Mungu hawezi kulipa kisasi kwa niaba yangu. Kwa sababu hiyo bado ni sehemu ya mimi, ninawaachilia, ninawatoa kabisa moyoni mwangu, ili Mungu wangu aweze kutenda na kufukuza Kila kilichopandwa na kukaa ndani yangu, imeandikwa kila pando lisilopandwa na Mungu litang'olewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imeandikwa katika kitabu cha Isaya 22:22, na funguo za Daudi nimeziweka mabegani mwako, nawe utafungua wala hakuna atakayefunga, nawe utafunga wala hakuna atakayefungua. Kwa jina la Yesu ninafungua kila magereza ya hasira ndani yangu na kuamuru kila pepo, kila jini, roho za kurithi zinazosababisha hasira na kinyongo, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Ninatangaza ushindi na uzima kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Asante Yesu kwa kunisikia na kunisamehe. Ninakuita Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu sasa, zaa tunda la Roho ndani yangu kwa jina la Yesu. Nimepokea na ninaamini kwa jina la Yesu, amen. Mtumishi wa Mungu, ishi kwa hekima sasa kila siku. Tumia maneno haya kama kinga yako binafsi. Kila wakati unapohisi hasira ikipanda ndani yako au kinyongo kikitaka kurejea, jikumbushe maneno haya ya ushahidi: mimi si mpumbavu, hasira haina nafasi moyoni mwangu. Mimi si mpumbavu, kinyongo hakikai moyoni mwangu. Maneno haya yatakusaidia kukumbuka utambulisho wako mpya katika Kristo. Wewe ni mwenye hekima, wewe ni mwenye hekima, si mpumbavu. Wewe umebarikiwa, umefunguliwa kutoka katika minyororo ya hasira na kinyongo. Endelea kuomba na kutamka maneno haya kwa imani kila siku, na utashuhudia mabadiliko makubwa katika moyo wako na maisha yako. Kumbuka, kama mwandishi mwingine mwenye hekima alisema, amani huanza ndani. Amani inaanza ndani. Baki umebarikiwa mwana wa Mungu. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike, usiache kushare. Ninakuthamini sana. Ninajua wewe ni mhubiri mwenza wangu. Nisaidie kushare na kulike na kucomment, ili pamoja na kusubscribe, ili unipe mileage ya kuwafikia watu wengi sana wasikie neno la Mungu katika hizi zamani za mwisho. Ninajua ni kubonyeza tu mahali palipoandikwa subscribe ili uwe unapata notification za vitu vyote tunavyoviweka humu. Channel hii pendwa, ni channel ambayo imebeba shuhuda, imebeba mafundisho, imebeba mambo mengi ya kuleta utukufu kwa Mungu. Mungu abaki amekubariki sana popote ulipo. Wewe sio mpumbavu, kwa sababu hasira sio sehemu yako. Baki umebarikiwa, ninakupa salute. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunifuatilia, asante kwa kuwa utasema nami na utaongea nami. Haleluya, ubarikiwe. Amen, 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 amen.